Okay, na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, tuko katika eneo la tukio la moto ambako limetokea hapa Kigogo. Kigogo sehemu gani panaitwa bla?
Kigogo Kati, mtaa wa Kintiku.
Tupo na jirani hapa. Hem tuelezee chanzo cha moto ni nini haswa?
Nafikiri ilikuwa kama majira ya saa 1 kutoka sasa hivi nyuma, tukirudisha kama dakika 45 nyuma, kwamba mimi nilikuwa niko hapo uwanjani hapo kimtaa Kintiku hapo, tulikuwa tunacheza cheza draft nini. Kwa mara tukaanza kuona moshi na kelele za majirani, lakini katika kukimbilia kufika hapa tukakuta moto tayari umeshatanda tayari eneo lote, na yule bibi akiwa ambaye ndo ameunguliwa vyumba vyake akiwa anakimbiza wajukuu zake kuwasogeza sehemu za tukio.
Ndio. Ni bibi mwenye nyumba.
Huyo sio mwenye nyumba, ni mpangaji, kwa sababu mwenye nyumba yupo hapa mwenyewe, akai hapa mwenye nyumba.
Kwa nyumba yote ina jumla vyumba vingapi?
Hii nyumba ina vyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini vyumba vilivyoungua ni vyumba vitatu, yani vyumba viwili na sebule. Ndivyo ambavyo vimeungua hivyo.
Ndio. Kwa haraka haraka watu ambao wanaishi humu ndani ni familia au ni watu ambao wamepanga?
Ni wapangaji. Ni wapangaji tofauti tofauti, lakini huyu bibi yeye anaishi na wajukuu zake na ndio ana vyumba hivyo vitatu nilivyokuambia, vyumba viwili na sebule.
Moto umetokea, hamna mtu yote ambaye amedhurika na moto?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo kwamba hakuna mtu aliyedhurika, isipokuwa tu yule bibi katika vyumba vyake vitatu hakuna kitu kilichotoka. Vyote vimeungua.
Ni vyote vimeungua.
Ya.
Ni vitu vyote ambavyo vipo ndani vya wapangaji vyote vimeungua.
Hapana, baadhi ya wapangaji vitu vyao vingine vimepona. Kwa mfano kama hivi vyumba viwili vya nyuma huko hivi havijaguswa kabisa na moto, na kile cha pembeni hakijaguswa. Kwa hiyo hivi vyumba viwili na sebule ndivyo ambavyo vilivyoungua.
Taarifa ya fire iliyopata muda kwa muda gani?
Tunaweza kusema kidogo alichelewa kwa sababu toka kupata taarifa si majirani kufika hapa moto ulikuwa tayari umeshatanda. Tukajitahidi kuwapigia fire mpaka fire wanakuja kufika eneo la tukio, moto nyumba tayari ilikuwa imeshakwisha. Kwa sababu hata sisi wananchi tulishindwa kuokoa. Bibi mwenyewe alichelewa kutupa taarifa au alichelewa kupiga kelele mpaka wananchi tunakuja hapa kusaidia kuzima, ina maana moto ulikuwa tayari umeshatanda kote. Kwa hiyo tulichokifanya tulikuwa tuna defense nyumba za jirani zisiweze, moto usiweze kushika nyumba za jirani. Kwa nyumba hii tulikuwa tumeshindwa kuzuia.
Okay. Kwa hiyo tunaona kabisa nyumba imeungua. Hebu tumulika kidogo tuone jinsi nyumba ambavyo ilivyoteketea, mtazamaji wa Cheni TV. Lakini kama ulivyosikia kuwa hamna kitu ambacho kimesalia au kuokolewa, lakini nguvu za serikali na jeshi la Tanzania kwa kupitia katika jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuokoa maisha, lakini pia wamejaribu kwa kupigana na moto waweze kuuzima. Jitihada kubwa zimefanyika. Tunaweza tukashuka kidogo chini bro, tunaweza tukashuka kidogo chini. Njoo, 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 njoo. Okay.
Bado.
Njoo mtazamaji wa Cheni TV, kama unavyoona. Njoo, njoo. Angalia madirisha yameungua. Anaitwa nani mwenye nyumba?
Mwenye nyumba mwenyewe anaitwa kwa jina moja.
Salome, Bi Salome. Brother, mambo vipi brother? Brother, mambo vipi? Vipi? Poleni bwana, poleni sana. Poleni bwana. Poleni sana. Njoo, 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 njoo mulike hapa juu sana. Njoo mulike hapa uone kila kitu moshi. Naam. Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kama unavyoona nyumba maeneo ya Kigogo. Ukiwa kama mwenyekiti wa mtaa, hili janga umelipokeaje?
Kwa kweli la kusikitisha, kwa sababu juzi tu tumepata janga kama hili la moto huko chini. Hii sasa limekuwa la pili la haraka haraka. Yaani hata wiki haijapiga tunapata janga lingine la moto. Kwa kweli mambo ya kusikitisha sana kwa kweli.
Okay. Wewe kama mwenyekiti wa mtaa, na tumeona kabisa jumba lote limeungua, nini unashauri nini watu ambao wanaishi kutumia, yaani kuepukana na mambo ya umeme haya, yaani shoti za ghafla ghafla?
Kikubwa ni kwamba wahakikishe kinapotokea shoti wawe wepesi kutoa taarifa tu kwetu kwa serikali, hata tupate kuwapa taarifa TANESCO waje kudhibiti mapema.
Habari za tukio hili, wewe ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa ndio nashuka, nilikuwa katika mkutano wa wananchi, nimetoka nimeenda mjini. Sasa wakati nashuka kwenye gari naambiwa kuna nyumba mtaani kwako inaungua. Ikabidi moja kwa moja nije katika tukio huko.
Okay. Wewe maeneo yako unakaa sehemu gani?
Mimi nakaa eneo la ng'ambo ya pili ya msikiti kule. Kwa jina naitwa Abu Nuisa. Mwenyekiti wa mtaa huu. Sana.
Okay. Hapa.
Kiasi.
Okay, so hapa tatizo la moto umetokea, wewe ulikuwa katika mazingira gani?
Mimi nilikuwepo mtaani tu hapo, nimeshangaa tu ghafla watu wanapiga kelele moto, moto, kushuka bondeni kweli nyumba inaungua. Kwa hiyo hamna tulichoweza kukiokoa hapo.
Kwa Nini mchango wako ambao umesikia moto umetokea, huja contribute mchango wowote labda kwenda kuokoa na kuokoa mali za watu?
Tumejaribu kwenda vile lakini tayari moto ulikuwa umeshashika.
TANESCO au zimamoto wamechukua muda gani kufika hapa?
Kiukweli leo wamejitahidi, wamewahi kufika. Wamewahi kufika.
Kwa takwimu zako unahisi kama wamechukua dakika ngapi?
Maximum kama dakika 10 hivi au 15 kwa wameshafika.
Okay. Asante.
Piga emergency au piga fire, lakini nashukuru fire wamewahi kufika na wametusaidia janga hili. Imeungua tu nyumba ile ile moja, nyingine ambazo zipo karibu hazijafikiwa na janga kama lile.
Okay. Nimesikia kuwa matukio haya ya moto ni ya mfululizo na hili ni kama ni tukio la pili, eh? Shida ni nini?
Kwa hapa sijajua kabisa chanzo ni nini, lakini mimi kwa hisia zangu
Brother anasema alikuwepo. Hem tugee ushuhuda kidogo.
bwana, sisi tuko tumekaa hapa, umeona, ghafla watoto wakatoka chini huko, moto moto, ghafla sisi tukashuka pale, kufika pale tukaona kwa ile moto umewaka, umeona.
Ndio. Ndio,
Pale pale nikachukua jukumu nikapiga simu emergency.
Kwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamewataarifu emergency, si ndio?
Ndio mimi ndo mmoja wapo ndio taarifa na mimi ndo mjumbe hapa.
Ah, mjumbe,
Ndio. Baada ya kupigia emergency, wenzangu wakawa wamesaidia, ikabidi wakawa wamepiga kwenye wakapiga fire.
Ndio.
Ndio ghafla fire waliwahi kufika, lakini kabla emergency hawajafika.
Ndio.
Lakini moto ulikuwa ni mkali na nashukuru wamewahi kwa ajili ya kuja kutusaidia janga la moto kama hili. Na baadhi ya hapo tukawa tumetaarifiana nyumba za jirani karibuni wote kwa ajili ya kusaidiana, ina maana swala kama hili, yani kwa kama tahadhari. Umeona? Kwa ndo swala kama hilo.
Okay. Wewe kama mjumbe, ni taratibu zipi ambazo tunaona kabisa nyumba yote imeteketea, hamna kitu ambacho kimethalia? Wewe kama mjumbe, nini taratibu ambazo zitafuata kuweza kujaribu kuweka mambo ya kijamii zaidi, kuweza kuwasaidia watu ambao
Mambo ya kijamii kiukweli, kwa kuwa nyumba zimejengwa ni zamani, hazijajengwa katika mfumo. Umeona? Kwa hiyo mimi nashauri hata kama katika watu wanaojenga katika nyumba waweke katika utaratibu, umeona? Hata kama janga kama hili likitokea, umeona? Itabidi kuwa na nafasi hata kama mpira kupita au wale emergency wakija, fire wakija wapate nafasi kwa haraka, umeona? Na nashukuru kwa kweli watu ni wengi wamehama vile, umeona? Fadhaa nyumba imeungua yani ghafla sana. Okay.
Asante bro. Okay, mambo vipi?
Safi.
Wanakufahamu kwa jina gani wewe?
Kwa jina naitwa Upendo Isaac Kiani.
Hebu tuelezee uhusiano wako wewe na mama mwenye nyumba.
Majirani zangu pale nyumbani.
Ndio.
Moto umetokea kipindi tulivyomhoji mwenye nyumba akasema kuna watoto walikuwa wanacheza, lakini kwa bahati nzuri kumbe ilikuwa ni na shoti.
Ni shoti.
Ehe, kwa hiyo ndo kafanya hawajatoa kitu chochote.
Kwa hiyo mara kwanza amesema kuwa ni watoto walikuwa wanacheza, lakini mara pili akasema ni shoti ya umeme wa kawaida. Wewe muda huo ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa kwa pale jirani.
Pale pale jirani.
Nilikuwa chota maji.
Ulikuwa unachota maji. Sasa wewe umewezaje kujikwamua pale?
Nilikimbia.
Kwa nini sasa umeshindwa kutetea?
Wenyewe wamekimbia, ngambia utokeni huko moto, mimi nikaondoka nikakimbia.
Wewe ulimwacha wapi mwenye nyumba?
Nilimwacha hapa kwa nje.
Kwa hiyo sasa wewe nini msaada wako pale ambako ulikuwa?
Baada bahati nzuri tukachukua maji nikapiga kelele, ndio hivyo tukabidi tuwaite hao kwa zima moto, ndio hivyo.
Kuna mtu